The way una modify maombi. Kuna watu ambao huwa hawa continue katika lile waliloomba. Akisikia mwingine amebarikiwa, anabadilisha yake inaenda kwa ingine. Akisikia lingine ana... Unajua kuna watu ambao wanatushangaza. Unaona vile ninavyohubiri? Kuna watu wataanza kuiga mwigo wangu from now. Hata sauti nilikuta miaka yangu, sikukuta wakati miaka mingi. Nilikutana wakati wa Pastor Pius Muiru na ninamtolea kofia sana. Nakumbuka kuguruma yake. Na kuvuta hivyo. Kuna nuru gizani. Hiyo ndio wimbo ambao alikuwa anaingia katika kipindi anapoingia. Sasa wachungaji wote wakabadilisha tune. Wakabadilisha wakakuwa kama nani? Sasa ukisikia Muiru ako Nairobi, lakini Njoro iko na Muiru. Sasa Mungu anasema lazima watu. Hata kuna watu ambao wamezoea kukope ndimi. Wanakope ndimi za wengine. Hata hapa yule unayesitazama sana kwa televisheni na unayemsikia sana kwa redio, sasa tunakusikia ona ũgĩthioma. Rĩu ona ingĩenda kũmenya cũcũ wewe wa rika rĩrĩkũ, sorry Ngai. Wewe ni wa tabia gani? Nitakuelewa haraka. Kwa sababu hata ndimi anabadilisha, anatoa kama za yule. We, ambia huyo mwingine ndimi zangu achana nazo. Jazwa. Maandiko yanasema kila mtu alijazwa kulingana na vile Roho alivyomwezesha. Kwa nini unachukua zangu? Ndio ndunya niko kwira we tiga kundunya ciakwa we. Omba Mungu akupatie zako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, tusibadilike kulingana na majira. Tunastahili kuendelea katika maombi. Si vile mtu mwingine unavyosikia sasa umebadilisha, unaanza kuomba kama yeye. Omba mpaka mambo yako yatakayotendeka. By the way, mabataro maitũ matihanaine, mahitaji yetu hayalingani. Praise the Lord.